Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Karibu. Somo lililopita tulijifunza kuhusu ushindi dhidi ya ujinga na tuliona tunaweza tukashinda ujinga kwa maarifa, kwamba maarifa yanaondoa ujinga, na njia mojawapo ya kupata maarifa tuliona ni kwa kusoma vitabu pamoja na neno la Mungu ambacho ndio kitabu, the book of books. Leo tutaona njia nyingine za kuondoa ujinga au za kuwa na maarifa ili tutembee katika ushindi dhidi ya ujinga. Njia ya kwanza ni ya kuambatana na watu wenye maarifa. Kama tunataka kuwa na maarifa ya uinjinia, hatuwezi tukaambatana na daktari. Tutakuwa tuna mix up, tuna mix information, tunachanganya, sema tunachanganya madesa. Ili uambatane na mtu ambaye ana maarifa kuhusu eneo fulani, ukiambatana naye unakuwa na maarifa kwenye hilo eneo. Let me quote kwenye neno la Mungu, Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13 kwa habari za Petro na Yohana. Neno la Mungu linasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Ina maana hawa watu walitegemea wawe na elimu zile za wanadamu, waliwategemea wawe na elimu kama hizi ambazo unapokea za kuanzia kindergarten, kama nilivyosema, kuanzia kindergarten mpaka amefikia kuwa mtu mbobezi katika fani fulani. Walitarajia wawe labda wana fani fulani za kushika, huyu ni daktari, huyu ni muuguzi, huyu ni mhandisi, huyu ni mhasibu. Waliwategemea hivyo, lakini wanasema walipowaangalia wakaona hawana elimu ya namna hiyo, hawana maarifa ya upande huo, lakini wanawaangalia hao ni watu wa namna gani? Mbona wanafanya vitu zaidi ya maarifa tunayoyafahamu sisi? Sisi tulitegemea kwamba ili huyu mtu apone labda malaria lazima tumpe artemether lumefantrine. Ili mtu huyu apone labda COVID tuanze kwa kumfukiza. Lakini hawa watu mbona kama wanafanya vitu kitofauti? They do not have our knowledge and they are doing things differently. What do these people contain? Neno la Mungu lasema wakajua walikuwa pamoja na Yesu. Sasa Yesu alikuwa ni mtu wa namna gani? Alikuwa anafanya nini? Kwa Yesu walipata maarifa kwa njia tofauti tofauti. Njia ya kwanza ni kwa kusikia. Mara nyingi tunaona wanafunzi wa Yesu wakiwa na Yesu katika huduma, katika ministry, wakawa wanasikiliza mafundisho yake, na sio tu walisikia, maana neno la Mungu linasema sio tu wasikiaji bali pia watendaji. Sio tu walikuwa wanasikia, walikuwa wanatafuta kulijua linamaanisha nini, hata kama ni mfano unamaanisha nini, ili waende wakaufanye. Kwa kusikia tu hawa wanafunzi wa Yesu walipata imani. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Warumi 10:17, sura ya 10 mstari wa 17 inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Tukianza kusema kwamba imani chanzo chake ni kusikia, mtu anaweza akasikia chochote utakachokisikia kitakujengea imani, iwe imani sahihi au imani potofu, ili mradi umetoa masikio yako kusikia. Ndio maana Luka sura ya 8 mstari wa 18 Biblia inatuonya, inatuambia angalieni basi jinsi msikiavyo, maana mwenye kitu, yule ambaye ana kitu atapewa, na asiye nacho hata kile alichonacho kidogo atanyang'anywa. Ina maana yake kuna mtu anaofahamu kiasi kuhusu Mungu, akisikia maarifa sahihi anapata ufunuo zaidi kuhusu Mungu na anakuwa na imani sahihi. Na kuna mtu ana maarifa ya uongo au anajua kidogo kuhusu Mungu alafu anajijaziliza mafundisho ya uongo. Huyu mtu hata hichi kidogo cha kiungu alichonacho kitanyang'anywa, yeye akiwa hajui, maana angekuwa anajua angekishikilia. Kwa hiyo hawa wanafunzi wa Yesu walimsikiliza sana Yesu akiwa anafundisha, maana Biblia iko wazi inasema wale Mafarisayo walistaajabia mafundisho ya Yesu, maana alifundisha kama mtu mwenye mamlaka. Kwa hiyo na hawa kwa kuona, kwa kusikia walipata namna ya kufundisha. Wanavyokuja na wenyewe kufundisha, wanafundisha kama watu wenye mamlaka, kwamba fanyeni hivi, yani kama watu wenye amri. Na watu wanashangaa, mbona hawa watu hawana knowledge tulionayo?
And why do they teach with such authority? Wanagundua walitembea na mtu aliyefundisha kwa namna hiyo. Walitembea na mtu aliyefanya vitu kwa namna hiyo. Kama ni miujiza alifanya kwa namna hiyo. Wakasikia anachokifanya, wakakitenda, wakapata matokeo. Neno la Mungu, nyaraka ya pili, sura ya pili, sura ya 4 mstari wa 2 hadi wa 4, anamwambia mwanake kwamba awe tayari, awe tayari kufundisha, awe tayari kukemea, awe tayari kuonya hawa watu wa namna zote. Wait, I read as it is. Anamwambia kwa nini alihubiri neno, awe tayari wakati ufaao na usiofaa, akaripie, aonye kwa uvumilivu wote na mafundisho. Kwa nini anamwambia hivyo? Anamwambia kwa sababu utakuja wakati watu watayakataa mafundisho yenye uzima. Ina maana kila mafundisho yapo, lakini watu watakataa yale yenye uzima, alafu watafuata nia zao wenyewe na kujipatia walimu makundi makundi. Hawa walimu wanawafundisha na wenyewe wanasikiliza, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Anaangalia hiki ni sahihi, hiki sio sahihi. Ana nia yake moyoni kwamba ninahitaji kusikia kitu fulani. Kwa hiyo anatafuta mwalimu atakayemfundisha kitu kile. Lakini anamuonya mwanake Timotheo kwamba asiache kusema iliyo kweli, asiache kusema kile ambacho ni sahihi. Wakati wowote huo unamfaa, it is favorable to him or not favorable to him. Lakini pia anamwambia kwamba hawa watu watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Ina maana hawa watu mara zote wanakuwa wanasikia, lakini hawasikii yaliyo kweli, wanasikia yaliyo uongo, na kwa namna hiyo wanakuwa wanapotea. Neno la Mungu linasema kwamba kwenye kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6 kwamba watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lakini sio tu hapo, anasema kwa kuwa nawe umeyakataa maarifa, mimi nami, Mungu sasa, not me mwalimu, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani wangu mimi. Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu anaongelea kuhani kama kwa upande wa kazi yake moja, lakini kuna watu Mungu anawakataa wasiwe kwenye fani fulani kwa sababu hawajataka tu maarifa kwenye hilo eneo. Ndio maana motivational speaker au wahamasishaji wanakuambia unaweza kuwa kitu chochote unachoweza kuwa. Wanaongelea zaidi kwenye eneo la maarifa. Kama ukimtrain mtoto ukamfundisha kufundisha awe mwalimu, atakuwa mwalimu. Kama ukimfundisha kufanya kitu fulani atakifanya kwa sababu ametaka maarifa kwenye hilo eneo. Sasa watu wengi wa Mungu hawatafuti maarifa kwenye eneo fulani, hivyo wanabaki kuwa wajinga kwenye maeneo haya. Na kama ningeangalia kwenye Biblia yangu, waraka pia wa Paulo kwenye kitabu cha Tito sura ya kwanza mstari wa 14, anaonya, anasema watu wasisikilize hadithi za Kiyahudi wala maagizo ya watu wajiepushayo na yaliyo kweli, of which ambayo watu wengi ndio wanayafuata sasa hivi. Watu wanajiepusha na yaliyo kweli, wanasikiliza yale ambayo yanawafavor wao, kwamba asisikie kwamba ameambiwa toka dhambini, acha dhambi, fanya hivi, hayo yanamuudhi. Anataka asikilize yale ambayo ataambiwa kesho utainuliwa, kesho utafanyaje hivi. With what knowledge? Au on what foundation? Kwa misingi ipi? Kesho ninakuona hapa. I cannot see you there if you are ignorant about that place. Na kuona Ikulu wakati hata siasa huko kama mimi, yani kama mimi sijui habari za kisiasa kabisa, alafu unaniambia unaniona Ikulu. Where? Haiwezekani. Lakini kama mtu ametaka maarifa kwenye eneo fulani, kulingana na hili neno la Mungu ni kwamba huyu mtu hataangamizwa. Hataangamizwa, lakini atakuwa na maarifa ya kutosha na hayo yanamwezesha kuvuka kwenye hilo eneo.
Popote ulipo niwepo, popote ulipo niwepo, chochote